Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Ujambo popote pale ulipo mpenzi msikilizaji wa Iyamba Letu TV, imani yangu kubwa ni kwamba wewe umweri wa afya. Naomba nikualike kuambatana nami katika makala haya ya Info Minute. Nikualike kujiabone kwenye channel yetu Eme Page na upartage lien kwa watu wengine. Mimi ni Moses Mumbere kutoka jimbo la Kivu Kaskazini kwenye vipaza sauti. Upande wa ufundi ni wake Tony Kambambili. Chumba chetu cha usambazaji habari kinaongozwa naye Lik Brother Hila Bitunza Rusi Bernadette akiwa kwenye mpini uko jikoni kwenye machopochopo. Taarifa hii imeandaliwa na kuchunguzwa naye Thompson Uji Batangalwa William, ufalme wa kizazi cha ine. Karibu na tuanze na Info Minute na ripoti ya kwanza kutoka Bukavu. Gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi amewaondoa madaraka Bi Dorothée Nganiza Masirika, waziri wa kijimbo ausikae na mfuko wa jimbo, uchumi, viwanda, biashara, ujasiriamali na kazi za umma kwa makosa makubwa yasiyovumilika. Mwanamama huyo anashutumiwa kwa kosa la kuchukua mkopo wa dola milioni 5 kwenye benki moja kwa jina la mkoa bila ruhusa ya serikali ya kijimbo, ila pia kuruhusu kampuni kadhaa kuanzisha shughuli za uchimbaji madini tarafani Fizi, wakati shughuli hizo ziliweza kupata kusimamishwa na gavana. Mfalme Thompson Uji Batangalwa William na ripoti kamili kutoka Bukavu.
Ule ministre amufukuza hastahili kubakia kati ya baministre.
Gavana wa Kivu Kusini alichukua mpango wa kumng'oa madarakani waziri huyo tangu tarehe 9 mwanzoni mwa juma hili. Ni katika uamuzi wa kijimbo uliosainiwa naye Daktari Jean-Jacques Purusi gavana, ndipo Masirika Nganza Dorothée amekipoteza kiti chake cha kifahari kwa makosa ambayo kiongozi wake amesema ni yasiyovumilika kwa kuwa yangeaibisha serikali ya kijimbo. Dorothée alienda kwenye benki kuomba mkopo wa milioni 5 dola za Kimarekani bila gavana kujua na bila bunge la Kivu Kusini kujua swala hilo. Kulingana na gavana Purusi ni kwamba baraza nzima la mawaziri halikujadiliana kukubaliana kuchukuliwa kwa mkopo wa kitita chote hicho cha pesa kwa jina la Kivu Kusini. Mwanamama huyu wa Uvira amefurahia vya kutosha hatua aliyochukua gavana kumfuta kazi waziri huyo.
Wakati mimi natoka Uvira napanda Bukavu, napanda njia Ngomo, mimi nilikia ona ile tandia yenye baisha tengeneza, antuka roho yangu ikafurahi sana. Sasa makuta yenye gouverneur kwa kamata juu ya kutengeneza hayo mabarabara, tena ba ministre ndio wanakuwa wa kwanza kwenda kamata makuta kuiba. Afukuze wale bote ba mwizi bote, afukuza tupe kule. Hapo ndio baba wapendi maendeleo ya hii nchi. Bote afukuze kabisa. Na msitupatilie gouverneur wetu sumu. Taita kuwa mnaanza iba makuta kisha na batosha kisha mnampatia sumu sasa kisi mnapatia ule mwa Kinshasa. Hatutaki, hatutaki kabisa.
Waziri Dorothée ameshutumiwa tena kwa kosa la kuruhusu kampuni za uchimbaji wa madini kuendesha shughuli zao katika maeneo yaliyowekwa marufuku huko tarafani Fizi kusini mwa Kivu Kusini baada ya kupewa rushwa na kampuni hizo. Kuto kusitisha haraka tozo zisizo halali ambazo zinanyanyasa wachuuzi wadogo wadogo na kupiganisha rushwa na unyanyasaji kwa wafanyabiashara ni sababu nyingine inayotajwa katika barua ya gavana iliyomtema Waziri Dorothée. Hatua hii imekuja siku mbili baada ya hotuba ya gavana katika uwanja wa mpira wa miguu la Concorde mjini Bukavu alipokuwa akiwahasa wafanyakazi wa vitengo mbalimbali vya kiserikali kwa kuto kurudisha maendeleo ya jimbo nyuma. Wananchi hawa wanampongeza gavana wao kwa kumtimua nduki waziri aliyedumu miezi miwili na siku chache kwenye kiti chake.
Afukuziwe tu juu aliiba mafuta ya gouvernement, sababu haziko zake, ni za gouvernement, na tunaona ule gouverneur ataweza kazi juu iko na suivi za mingi juu ya mali ya gouvernement.
Anafurahia kusikia kama amemfukuza, kuona ule ministre ameiba makuta ya population, kile ngeligaramia population. Tunapenda ule gouverneur juu iko na vision ya mbali, tonea na kuchunga raia na mali yake. Ndio maana tunamféliciter kwa kufukuza ule mwizi.
Waziri huyo aliwahi kukemewa na kufutwa kazi na gavana wa zamani Théo Ngwabidje Kasi alipokuwa afisa wa makusanyo ya mapato ya jimbo, kitengo kinachoitwa DPMR, kwa kuuza simenti ya serikali kinyume cha sheria na kuvuka madaraka mnamo mwaka wa 2020. Sifa zake zilikuwa mbaya mno kwa ufisadi, rushwa na kuyumbisha mapato ya umma. Kutoka Bukavu, mimi Thompson Unjibata Ngalwa William wa Iyamba Lyetú TV.
Tukijielekeza katika maeneo za Beni, watu 8 wamefariki katika ajali ya kupinduka kwa gari siku ya Jumatatu wiki hii katika kijiji cha Maboya kilicho kwenye umbali wa kilomita 30 na muji wa Beni, mkoa wa Kivu ya Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tusalie tarafani Beni, tuarifiwa ya kwamba mkuu wa wilaya ya Mulekera huko Beni, mkuu Dieudonné Mayanga amewataka manaibu wake kutumika kwa ushirika ili kutaja washakiwa na wasababishi wa visa vya usalama mdogo mjini humo.
Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba letu.
Hapa mjini Goma ni msaada wa madawa yenye iliweza kupata kutolewa na serikali ya Kongo ya Kidemokrasia. Msaada huo umeweza kutolewa ili kuongeza nguvu kuhudumia kesi za magonjwa wa maradhi ya monkeypox.
Msaada wa vifaa hivyo umewasili ili kuchangia kwa kupambana na kesi za maradhi hayo. Kulingana na askari gavana Peter Cirimwami aliyepokea toni hizo za vifaa, amesema kuwa msaada huu umewasili ili kujibu kwa uharaka uhitaji uliopo ndani ya mkoa huu ambako mitaa 8 kati ya 34 zaguswa vya kutosha na janga la maradhi ya homa ya nyani ima mpox. Tumeshukuru vya kutosha government kuu iliyotufikiria haswa sisi ambao uhifadhi takriban milioni 3 ya waomba hifadhi ambao wanaishi maisha duni. Tuko na ulazima wa kutosha wa vifaa hivyo kwa ajili ya ulinzi wao. Amesema hayo askari gavana Cirimwami Peter. Kwa upande wake, mganga mkuu mkoani Kivu ya Kaskazini Dr. Gaston Lubambo aomba raia kuheshimu mikakati ya kujilinda na mpox. Jangaliko sote twalazimika kufanya jitihada kupiganisha hali duni dhidi ya maambukizi ya mpox. Mitaa yote iliyoathirika na maradhi hayo yatapokea vifaa hivyo na kuanzisha matunzo bora na kwa bure. Mtaa wa afya wa Binza tarafani Rutshuru, Kivu Kaskazini pia imethibitisha kesi moja ya maradhi ya mpox. Kulingana na duru za kiafya za mahali, kesi hiyo ni ya mtoto aliyetokea katika mtaa wa kiafya ya Kivisire katika msongamano wa Nyamilima. Huyu amesafirishwa upesi kwa ajili ya matibabu kunako hospital ya Nyamilima mnamo tariki 4 Septemba mwaka huu wa 2024. Majibu ya vipimo yamethibitisha kuwa mtoto huyo amethibitishwa kupatikana na virusi vya mpox. Gracia Lenga, Iyamba Lyetú TV.
Tunajielekeza katika maeneo za Butembo. Watu watatu wanaokadiriwa miaka kati ya 26 na 36 waliokuwa kizuizini tangu tariki 4 hadi 8 mwezi huu wameweza kufariki katika gereza Kakwangura pa Butembo, Kivu ya Kaskazini. Polepole Buganda na mengi zaidi kutoka Ihusi tarafani Kalehe.
Kulingana na duru zinazoaminika ni kwamba wafungwa wawili wa kwanza walikufa. Kifo chao kilitokana na magonjwa sugu ambayo hayajatambuliwa. Mtu wa tatu alikufa kwa njaa na utapia mlo, ila pia na matatizo ya kupumua vibaya. Tangu miezi kadhaa, mashirika ya kiraia, mashirika ya kiutu na wafanyasiasa waliarifu mapema kuhusu hali mbaya ya mazingira ya gereza hiyo. Gereza imekuwa na idadi kubwa ya wafungwa kuliko uwezo wa majengo. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 8 uliopita, mbunge wa Beni Bienvenu Luchumbi Alijulisha serikali ongezeko kubwa la wafungwa gerezani humo. Katika barua aliandikia waziri wa sheria Constant Mutamba, mbunge huyo aliomba kuchukuliwe hatua za dharura kwa kupunguza idadi ya wafungwa katika gereza hiyo. Kwa sasa gereza hiyo inahesabu wafungwa 1355 wakati ilijengwa kwa uwezo wa kupokea wafungwa 250. Idadi hiyo imeongezeka mara tano kuliko uwezo wake. Kati ya wafungwa 1355 ni 151 tu ndio ambao wameshatolewa hukumu zao na 1204 bado wanasalia humo bila kusambishwa. Mimi ni Polepole Buganda wa Iyamba Lyetu TV.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Huko Kongo Central watu wawili wamepoteza maisha yao wakati wa shambulio la magaidi siku ya Jumatatu tariki 9 Septemba kati ya muji wa Kokolofuna tarafani Mbanza Ngungu mkoa wa Kongo ya Kati. Palubumbashi, walimu wa shule za Kikatoliki na zile za Kiprotestanti katika mkoa wa Katanga ya Juu wameamua kurejea madarasani kufunza watoto Alhamisi Septemba 12 baada ya mgomo toka siku iliyofunguliwa shule kote nchini DRC. Wakilongo Itel Espoir kutoka Lubumbashi anaangazia zaidi.
Uamuzi wa vyama hivi viwili vya wafanyakazi unachukuliwa baada ya tathmini na majibu ya serikali kwa madai fulani ya walimu. Tulikutana mnamo Septemba 1 vyama viwili vya wafanyakazi katika harambee, yaani mpango wa kitaifa wa shule za Kikatoliki Senkat na muungano wa shule za Kiprotestanti kutekeleza agizo hilo katika ngazi ya kitaifa. Kufika Septemba 6 iliamuliwa katika ngazi ya kitaifa kusitisha mgomo huo kwa kuwa pesa tayari ziko kwenye benki zinazolipa. Hili ndilo lililochochea mkutano huu wa walimu kutathmini hali ya mikoa. Baadhi ya walimu walishikilia stakabadhi za kukusanya pesa katika benki na kutaamua kusitisha mgomo huo na kuanza tena Alhamisi hii. Guillaume Banza, mkuu wa muungano wa shule za Kikatoliki, katika mahojiano na vyombo vya habari alisema kwamba katika mkoa wa Katanga kusini mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanganyika tayari imeanza tena masomo katika sekta ya Kikatoliki. Hata hivyo, shule wanachama wa muungano wa shule za umma CNCO bado hazijaondoa hatua ya mgomo. Miongoni mwa madai ya walimu tunaweza kusoma ombi ya amana ya faranga 50,000 za Kongo kabla ya kuanza kwa mwaka wa shule, na kwamba serikali ya Kongo inatafuta ufadhili wa zaidi wa bajeti kusaidia mwalimu katika shule ya msingi, lakini pia heshima ya mikataba ya Bibwa iliyothibitishwa kati ya serikali na benchi ya muungano. Espoir wa Kilongo Itele kutoka Lubumbashi, Info Minute, Iyamba Letu TV.
Mwisho kabisa wa Info Minute leo iliyotolewa nami Moses Mumbere kutoka jimbo la Kivu Kaskazini. Aksanti kwa Tony Kambambili kwenye ufundi, Lucky Brother kwenye usambazaji wa taarifa zetu, B Tunza Rusi Bernadette kwenye upishi na Thompson Uji kwenye meza ya uandaaji. Tunasema kwaherini.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.